أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى وتوكلوا عليه حق التوكل، واعلموا أن ما أصابكم لم يكن ليخطئكم، وما أخطأكم لم يكن ليصيبكم. أيها المؤمنون عباد الله، لقد ابتلي من كان قبلنا أشد بلاء كورونا وغيره، ولكنهم صبروا وتحملوا ولجأوا إلى الله بالدعاء، وأقاموا حدود الله ولم يضيعوها خوفا من انتشار المرض، بل إنهم توكلوا على الله حق توكله. Ndugu zangu katika imani, Waislamu walikumbwa na majanga makubwa zaidi ya haya. Walipewa mitihani katika dini yao, lakini haijatoka fatwa yoyote min as-sahabati wat-tabi'in ala ighlaq al-masajid, juu ya kufunga misikiti pamoja na maradhi tauni alwaba alkaritha iliyoenea kwenye ulimwengu wa Kiislam fi ahadi Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Lakinnahum sabaru wa tahammalu wa laja'u ila Allah. Wama yudrika ayuha almu'min la'alla salatuka wa du'auk fi baitin min buyuti Allah sababun liraf'i hadha alwaba. Huenda sala yako na dua yako ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuondolea balaa hizi. Ayuha almu'minuna tahammalu wasbiru wa'lamu, na tufahamu ya kwamba yale Allah aliyotukadiria ndiyo hayo hayo. Ndugu zangu katika imani, kuendeleza wasaya ambazo tulianza nazo fil jumaa almadhiya, tukielezea sababu za kujikinga na balaa kabla wuqu'iha wa ba'da wuqu'iha, kabla hayajatokea na baada ya kutokea. Tukataja asbabu nne. Tukiendeleza na sababu hizi na wasaya hizi, kwanza miongoni mwa wasaya hii sualullahi al-afiya inda as-sabahi wal masaa, ni kumwomba Allah tabaraka wa taala atupe afya, akupe uzima asubuhi na jioni. Alipokea Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'u haula'i ad-da'awat hina yusbihu wa hina yumsi. Allahumma inni as'aluka al-afiya fi ad-dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfadhni min bayni yaday wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Hadithi hii iliyopokewa na Imam Ahmad fi musnadihi, asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, halikuwa haachi maneno haya, dua hii kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni. Lam yakun nabiyullah sallallahu alayhi wasallam yad'u hadhihi ad-da'awat, Mtume hakuacha dua hizi kumuomba Allah tabaraka wa Ta'ala asubuhi na jioni. Dua au maneno ni haya yafuatayo: Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Ya Allah, hakika nakuomba wewe ya Allah, mimi nakuomba al-afiya, afia, uzima. Wal afiya qala ba'd ahli ni afia fi dunya na afia fi al-akhirah, uzima na msamaha hapa duniani na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya, ya Allah nakuomba msamaha na nakuomba afya hapa duniani, fi dunyaya, na katika dini yangu, wa ahli, na kwenye familia yangu, wa mali, na katika mali yangu. Allahumma sur aurati, ya Allah sitiri aibu zangu. Nani asiyokuwa na aibu? Kullu minna lahu uyub, fatasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yastura auratak, unamuomba Allah asiri aibu zako. Wa amin rawati, na tupe amani na hofu iliyotanda iliyoenea kama hofu hii. Kwa hivyo Muislamu unatakiwa ukithiri kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee hofu iliyoingia kwenye nyoyo za waja wako ya Allah. Allahumma ihfadhni min baini yadai, ya Allah nihifadhi kuliani kwangu, ya Allah nihifadhi mbele yangu, wa min khalfi, na unihifadhi nyuma yangu, wa an yamini wa an shimali, nihifadhi kuliani, nihifadhi kushotoni, wa min fawqi, nihifadhi juu, wa a'udhu bika an ughtala min tahti, na najikinga kwako nisije nikaangamizwa, nikafanyiwa mbinu, nikamalizwa, min tahti, chini ya miguu yangu. Hii ni dua ambayo aliyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lidha yajibu alaina jami'an, yastahiki kwa sisi sote, kila mmoja aiombe au akiomba dua hii na kuwahimiza watoto wake na ahli zake na jamaa zake wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la sita ambalo ndio pili kwa leo, kathratu dua, ni kufanya wingi wa kuomba dua. Sehemu gani karibu ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni katika sala, fi sujud. Sasa leo ikiwa utaambia watu wafunge misikiti, kuna watu sala kwao ni ngumu, kusali mtihani. Ukimfungia msikiti ndio ushampa go ahead, nenda kalale, nenda kastarehe. Lakini anaposikia hayya ala salati hayya ala falah, yastahi min Allah, humuone haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaitikia adhan, akaitikia da'wa na nidaa anayoitwa. Na aqrabu ma yakunu al-abd, sehemu karibu mja anaojikurubisha na Allah, wa huwa sajid, ni katika sujud, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma fi sujudi faakthiru fihi min ad-du'a faqamuna an yustajab. Ama katika sujud fanyeni wingi wa kuomba dua, ni hariyun na ni haraka kuitikiwa dua yako. Ayuha almu'min, akthir min as-sujudi wa akthir min du'a Allahi azza wa jalla, asa huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuondolea haya yaliyotutia hofu. Ilikuja hadithi ya Abdullah ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man fataha lahu minkum baba ad-du'a futihat lahu abwab ar-rahma, au man futiha lahu, yule aliyefunguliwa kati yenu nyinyi mlango wa dua, yani Allah akamfanyia wepesi wa kuomba Allah, Allah akamfanyia wepesi wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, futiha lahu abwabur rahma, huyu Allah amemfungulia mlango wa rahma. Mu'min unatakiwa kila wakati kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumuomba Allah ndiyo tawakkul ala Allah, ni katika kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala tusichukue asbabu peke yake tukaacha mafungamano ya nyoyo zetu na Mwenyezi Mungu. Lazima tuchukue asbab maali yaqini, pamoja na yaqini ya kwamba popote utakapokuwa wewe, aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, hata ukajifungia wapi, ikiwa umeandikiwa kadari yako ni hii, yatakufikia. Usiwe na hofu na hili ya Abdullah, na umuombe Allah tabaraka wa taala akukinge. Wala haimaanishi kumuomba Allah ya kukukinga wewe inamaanisha umeondoa na wewe si mwenye kumtegemea. Hapana, huko ndiko kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna sababu kubwa zaidi ya kuregea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Haya yote haya Yaliyotutia hofu na yakatia hofu na wengine ni kwa sababu ya madhambi tunayoyafanya. Sasa twakimbilia badala ya kukimbilia kurejea kwake na kutubia na kumsujudia na kumwomba, tunazama katika maasi, tunakimbizwa kumwomba Allah tabaraka wa taala na kumnyenyekea, badala yake ni kuzama katika munkarati wa ghairiha. Hilo si suluhisho wala sio si tawakkul. Tukubali tumemkosea Mwenyezi Mungu sharqan wa gharba, mashariki na magharibi, turegee kwake Allah tabaraka wa taala, tutubie. Yeye ndiye aliyeleta maradhi, wa idha maridtu fahuwa yashfin. Yeye ndiye aliyeleta maradhi na ndiye mponyaji. Yeye ndiye mwenye kuleta balaa na yeye ndiye mwenye kuanua na kuondoa balaa kama hizi. Mbona imani zimekuwa chache ya ibadallah? Mbona qillat at-tawakkuli ala Allah imejaa ndani ya nyoyo zetu? Ya ibadallah, akthiri min ad-du'a, fanyani wingi wa kumwomba Allah tabaraka wa taala. Man futiha lahu abwab au bab ad-du'a, aliyefunguliwa mlango wa dua, futihat lahu abwabu rahma, huyu amefunguliwa mlango wa rahma. Thumma qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, ma su'ila Allahu shay'an yani ahabba ilayhi min an yas'ala al-afiya. Haombwi Mwenyezi Mungu na chochote anachokipenda zaidi kuliko kumwomba kwake Allah atupe afya. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume alayhi salatu wassalam, inna ad-du'a yanfa'u, hakika dua ni yenye kufaa, ni yenye kusaidia, mimma nazala wa mimma lam yanzil, kwa yale ambayo yaliyoshuka na yale ambayo bado hayajashuka. Fa alaykum ibadallahi biddu'a, kithirisheni enyi waja wa Allah na kumuomba Allah tabaraka wa taala. Akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi. Ayuha almu'minun, miongoni mwa sababu au miongoni mwa wasia walizotuhusia maulama juu ya mambo yenye kuondoa na kuzuia balaa, tawaqi almawadhi allati fiha alwaba, ni kujiweka mbali na kutofika zile sehemu ambazo balaa zimeingia. Kwa mfano China mathalan, au kwa mfano Italy na sehemu nyinginezo ambayo maradhi yanajulikana 100% yamefika, yameingia, usisafiri kwenda huko, usiende sehemu kama hizo. Ilikuja an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Umar radhiyallahu anhu kharaja ila Sham, Umar alitoka kwenda Sham. Falamma kana bisargha, alipofika sehemu ambayo inaitwa Sargha, balaghahu, imemfikia habari anna alwabaa qad waqa'a bisham, ya kwamba wabaa taun, maradhi ya taun, maradhi yaliyokuwa ni hatari mno. Hata leo tuambiwa siku 14, hayafiki hata 14 uhayati wako ushakwisha. Maradhi yaliyoangamiza watu ambakrati abihim, inaweza familia nzima yote wakaangamia, asibaki hata mwenye kurithi yale walioacha waliokufa. Waqa'a fihim at-ta'un, ambao inajulikana tauni Amwas. Alipopata habari Umar qad waqa'a bisham, fa akhbarahu Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf akamwambia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia, idha sami'tum bihi biardhin fala taqdamu alayhi, mukisikia maradhi haya ya kwamba yameingia au yameenea sehemu fulani, musiende huko. Fa idha waqa'a biardhin wa antum biha fala takhruju firaran minhu, na yatakapokuwa maradhi yale yapo ile sehemu, basi musitoke mukakimbia huko, yakiwemo musiende, na yakiwa walioko kule waliofikwa na maradhi hayo vile vile wasitoke wakaenda sehemu nyingine. Aliposikia maneno haya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu akaamua kurejea zake Madina. Jamaa wakamwambia, ya Umar, wewe waregea zako Madina, umefika mpaka hapa, Yaliyokuleta yako karibu, kwa nini usiingie? Asema naenda. Hadithi ya Mtume tayari shatosha, imekuwa ni fatwa. Mmoja akamwambia atafirru min qadarillah, waikimbia qadari ya Allah? Akasemaje? Afirru min qadarillah ila qadarillah, afirru min qadarillah ila qadarillah, nakimbia qadari ya Allah kwenda kwenye qadari ya Allah. Angalia namna Waislamu walivyokuwa na quwwat at-tawakkuli ala Allah azza wa jalla. Walikuwa wamefungamanisha nyoyo zao na Allah tabaraka wa taala. Upepo unazunguka huu, hewa inakwenda hii, hata ukafunga dirisha utaingia. Tunaambiwa virus hii inasambaa kwa hewa na upepo, hata ukajifungia kwako nyumbani, ikiwa kadari ya Allah imekuandikia wewe itakuja. La taqnatu min rahmatillah, la tayasu min rauhillah, la tualliqu qulubakum, msifungamanisha nyoyo zenu na asbabu za kidunia hizi, na hizi asbabu haziwezi kukudhuru wala kukunufaisha illa idha arada rabbul asbab wa musabbibul asbab, isipokuwa akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mfano maradhi ya kawaida. Wangapi hutumia dawa, ile dawa mgonjwa akapona na ile dawa mgonjwa asipoe? Hayatokei haya. Una homa, una malaria, huyu akatumia Panadol akapona, yule akatumia Panadol akafa. Tutamlaumu daktari aliyekupa Panadol? La, hii ni sababu yake ni ajal. Nyoyo zetu ibadallah, tuwe na quwwatu tawakkuli ala Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Umar asema afirru min qadari Allah ila qadari Allah, farajaa ila al-Madina. Kadhalik, miongoni mwa kujikinga, kama tunavyotangaza na kuambia mara kwa mara, yoyote anayejihisi anazo zile alamat, dhaharat hadhihi alalamat, asije msikitini. Lakini yule ambaye yuko sawa, hana wasiwasi, ana nini? Anayejihisi amezimedhihiri, ametoka maeneo hayo, amekuja, asije, kama alivyosema Mtume alayhi salatu عند البخاري ومسلم, la yuridu almumridu ala almusih, yule aliye na maradhi ambayo huenda maradhi yale ya kuambukiza, usimuendee yule ambaye ni mzima. Fir min almajdhumi firaraka min alasad. Lakini yote haya mpaka Allah ataka vile vile. Kwani yule aliyemtia maradhi wa kwanza ni nani? Si Mwenyezi Mungu? Ni yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo la budda tusikimbilie baadhi ya watu ustadili hadithi moja wakaacha hadithi nyingine, la adwa wala tiyara. Akakimbilia firr min almajdhumi firaraka min alasad, la adwa. Mbona hii hadithi tuiacha? La adwa wala tiyara. Nini maana ya adwa? Hakuna maradhi ya kutoka kwa mtu kuingia kwa mtu mwingine illa biqadari ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya hadithi la adwa wala tiyara. Hakuna maradhi yantakilu min shakhsin ila shakhs illa biiradati Allah azza wa jalla, isipokuwa kwa kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo waliotuhusia wanazuoni juu ya kujikinga na kujilinda, sanai al-ma'rufi wa badhli al-ihsan, ni watu kukithirisha wakati huu kutenda mema. Kutenda mema, na mema zaidi ni yale mema anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni tauhid, ni sala, tadharru ila Allah bidua, sadaqat, birri alwalidain, kila khairi unayoijua ifanye ibtighaa wajhi Allah azza wa jalla. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنائع المعروف تقي مصارع السوء والآفات والهلكات، وأهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة. رواه الإمام الحاكم. أسمى متومة عليه الصلاة والسلام، mwenye kutenda mema, sanai'ul ma'ruf, utendaji mema, taqi masari as-su'i, ni yenye kumkinga mtu na mambo mabaya na maafa, wal afati wal halakat, na yenye kuangamiza. Na wenye kutenda mema hapa duniani, hao ndio watu wema wenye mema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya anasema Ibn al-Qayyim Akielezea au akiweka ta'liq, wa min a'zami ilajati almarad, na miongoni mwa tiba kubwa ambayo huenda hata madaktari hawayaongei haya, fi'lul khairi wal ihsan, ni kutenda mema, ni kutoa sadaka kwa wingi, ni kukithirisha kuwatii wazazi wako, ni kusoma Qur'an, ni kumuomba Allah, fi'lul khairati wal ihsan wadhikri wad-du'a, na kuleta adhkari na dua, watadarru' walibtihali ila Allah, na kurejea kumlilia Allah tabaraka wa taala, wat-tauba, na kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema lihadhihi al-umur ta'thirun fi daf'i al-ilal, mambo haya yana athari kubwa juu ya kuzuia maafa na maradhi, wa husuli ashifa, na kupatikana dawa, a'dhamu min al-adwiyati at-tabi'iyya, ni makubwa zaidi kuliko kutumia dawa za kitabia hizi nature medicine. Walakin bihasabi isti'dadi nafsi, lakini haya yatategemea na maandalizi ya nafsi yako, kule tawakkuli ala Allah. Wema waliotangulia, mtu anaumwa anasoma surati al-Fatiha kwenye maji, anakunywa, anapoa. Wewe ukiambiwa habati saudaa ni dawa, asal ni dawa, kwambia siamini, hutoamini, itakusaidia vipi? Leo watu wakwambia maradhi haya hayana dawa, nakwambia tumia asali na haba soda. Na nina yaqini kwa hadithi ya Mtume alivyosema fi habati sauda dawaan illa sam alladhi la yantiqu anil hawa, itakusaidia. Tumia asali, fihi shifaa'un linnas. Allah anasema kwenye asali kuna dawa. Mbona tukimbilia mbali? Turegee kwenye Qur'ani na Sunna. Allah ashatubainishia likulli da'in dawa illa sam, kila maradhi yana dawa yake ila mauti peke yake. Na katika dawa ni habati sauda. Tumia asubuhi, tumia jioni biidhnillah, pamoja na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Ibadallah ayuha almu'minun, miongoni mwa wasaya adhima qiyamul layl ni mtu kukuthirisha wakati huu kusimama usiku. Simama usiku dakika 10, ni 20, ni nusu saa, ni jisaji moja, ni misaa mawili. Simama fil layl, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia yote haya yanaturegea, turegee kwa Mola wetu, turegee kwa Allah, tukimbilie, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, tujikurubishe kwa Allah tabaraka wa taala. An Bilal radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala alaykum biqiyamil layl fa innahu da'bu as-salihin fa innahu da'bu as-salihin qablakum wa inna qiyamal layli qurbatun ila Allah ومنهات أو منهات عن الإثم وتكفير للسيئات ومطردة للداء في الجسد. أسمى متوم عليه الصلاة والسلام, ilazimishani na kusimama qiyamul layl, kwa kuwa haya ndiyo mienendo na ndiyo tabia ya wema waliotangulia. Na hakika kusimama usiku ni qurba, ni kujikurubisha kwa Allah, na kadhalika ni yenye kuondoa na kufuta na kuweka mbali na madhambi, wa takfiri lisayiat, na kusamehewa yale madhambi madogo, wa mutridatun liddai fil jasad, na qiyamul layli ni sababu ya kufukuza maradhi kwenye mwili. Qiyamul layli ni sababu katika sababu za kukinga maradhi na mwili wako. Baadhi ya maradhi huletwa kwa wingi wa kulala. Wingi wa kulala inaleta maradhi mengi. Na wewe unapoambiwa ukae nyumbani, unaambiwa ufanye nini? Lala. Wallahu nas'aluhu al-afiya. Kadhalika katika asbab za wiqaya walizotupa wasia, taghtiyatul ina wal wika au wika istiqa, ni kufunika vyombo. Angalia Mtume, angalia dini yetu.
Dini yetu haikuacha chochote. Hakikisha haya Mtume anatuambia alayhi salatu wassalam, waqad marat qurun, tufunike vyombo, sahani, misufuria, vikombe, glass. Ikiwa hukufunika igeuze, chochote unachotumia kwenye kula na kunywa. Kwa hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume akisema ghattu al-ina wa akwu as-siqa, asema funikeni vyombo na mfunike as-siqa, zile qirba ambazo walikuwa asili zake wakitumia kunywa, hutengenezwa na ngozi. Fa inna fi sanati laylatan, kwenye mwaka kuna usiku, yanzilu fiha wabaun, hushuka maradhi, majanga. Kwenye mwaka kuna usiku, Allahu aalam usiku gani huo, kuna shuka maafa, majanga. La yamurru biina'in laysa alayhi ghita au siqa laysa alayhi wika, maradhi yale na majanga yale hayapiti kwenye chombo ambacho hakijafunikwa, isipokuwa yale maradhi huingia humo humo. Illa nazala fihi min dhalika alwaba, isipokuwa yale maradhi hutumbukia na huingia humo. Tumuomba Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu na sifatihi alula atuhifadhi, atulinde, atusalimishe, atupe nguvu na moyo wa kumtegemea yeye subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-afiya fi ad-dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya fi ad-din wad-dunya wa ahlina wa amwalina. Allahumma استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن من شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام برحمتك يا عزيز يا غفار. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.